Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena nakuletea exclusive na Dotto Magari. Kama unavyojua mjini amekuwa wa moto tokea ametoka China. Na mali zipo. Mambo vipi bro?
Poa mdogo wangu, vipi?
Mzima kabisa.
Salama kabisa.
Unazidi kupendeza.
Ah bwana, acha maneno yako bwana.
Madili yanaingia.
Sisi tunakaa nyumba zetu.
Watu umerogewa.
Sisi tunakaa kwenye mabanda yetu ya ulisi, tunapendeza vipi? Eh?
Hamjajenga magorofa.
Nakaa kwenye nyumba ya baba yangu na mama yangu. Baba yangu naye na mama yangu nikija nao wanaondoka wanaenda kwa baba yao na mama yao.
Wewe. Dotto, umerogea wapi kwanza watu wanajiuliza.
Eh.
Tuambie mganga wako yupo.
Hamna mganga Mungu tumitishamba imani.
We.
Eh, sisi Wazalamu bwana.
Watu wanasema kama matajiri wote umeweka hapa Dotto.
Ah, bwana hiyo ya jana ndio imeumiza kweli watu.
Kabisa yani comment zimekuwa
Niko na brother Manara, si tajiri yule. Na si Wazalamu kwa Wazalamu ndo tunavyopendana. Wenyewe kwa wenyewe watoto wa downtown. Boni ya hiyo watoto wa mama Kizimkazi, State Center jiji letu.
Kitambo.
Eh, sasa afikiri atamchukua nani? Kamchukua mdogo wake Dotto Magari, msemaji wake mkuu. Eh.
Kuna mtu kwa sababu jana nyie ndio mlikuwa mna trendi kila unakopita ni wewe. Nataka kujua alikupigia simu na njoo studio na vitu kama hivyo au ilikuwaje ile?
Eh, tayari nishajiliwa. Eh, kwa nilitumiwa message kali kwenye simu yangu.
WhatsApp.
Eh, mdogo wangu tayari nyota yako ishatoka, naomba wewe msemaji wangu leo.
Kwa we.
Eh, kwa kama surprise ile. Eh.
Kwa sasa hivi wewe ni msemaji wa Manara official.
Kila kitu nye subirini muone tarehe 18 dunia itasimama.
Wewe.
Sasa sitajiri yule sukari ya warembo. Haji kakaangu mzigo anao. Viumbe wote wanataharuki.
Wewe.
Kila mtu kumuona Zailisa naye anataka kujisogeza. Mwacheni kwanza Zailisa ale pepo yake.
Hivi Zailisa ameshanunuliwa gari au bado?
Unauliza bwana wewe surprise kubwa utakiwa kusema mimi ndo msemaji niangalie tarehe 18.
Wewe. Hivi tuibie si.
Wewe vipi? Wewe una haraka gani sasa? Kama mtu kanunuliwa majumba, sio nyumba majumba. Mwacha bwana.
So gorofa tena.
Wewe utaharibu.
Wewe.
Haya mambo yenu ya gorofa si hatutaki kujishabedua. Nyumba yote ni nyumba tu. Sawa? Inategemea ina thamani gani na iko wapi.
Milioni bilioni 1.
Maana sio kasema nyumba iko Kigamboni. A a. Hiyo sio nyumba, kibanda umiza.
Awe.
Nyumba inatakiwa iwe Mbezi Beach, Bahari Beach kule, sawa, Ununio kule, kwa wale watu wa makoti meusi kule, nyumba hapa, bahari hapa.
Ile ni gorofa ujue.
Ndio uulize nyumba imejengwa wapi. Sio unatungiza Kigamboni kibanda umiza hicho.
Lakini ile ni gorofa rafiki.
Ah, bwana tuache mambo hayo, tuongee mambo ya kakangu Haji Manara. Inakuwaje kesho, kesho kutwa inakuwa nini, inatokea nini? Vipi?
Hebu waibie watu siri wanakutazama kwamba
Jamani, Dotto Magari influencer balozi, nimechajiliwa kwenye kampuni kubwa kabisa kakangu Haji Manara. Sawa bwana jamani. Kwa hiyo msherekee vitu vizuri kesho na kesho tarehe 18. Kesho Jumatano tunamweka Nandy uwanjani, tunampa milioni 50 yake.
Ya wimbo.
Ah, kumbe unajua. Yaani ule wimbo umefanya mpaka dunia imesisimka na sie sisi tu mpaka ngazi za juu wameuomba ule wimbo.
Wewe.
Ndio ujue Haji Manara anatisha kakaangu.
Wewe.
Yaani ule wimbo alioimba Nandy mjukuu wangu mpaka ngazi za juu kote wameupenda.
Wewe.
Kila mtu anasema na mimi katika maisha yangu ya harusi nitafanya hivi. Na mimi kwenye maisha yangu ya harusi Nandy utasimama hapa.
Wewe.
Yaani dada tayari kapata soko kubwa la kidunia kupitia Haji Manara. Msemaji mkuu Bugatti, tajiri wa viumbe.
Nani huyo? Bugatti.
Tajiri wa viumbe Bugatti namba 1 Manara.
Wa viumbe. Vizingatiwe hilo la viumbe.
Familia ya mama Kizimkazi na hapa ipo.
Wewe.
Tajiri wa viumbe Haji Manara Bugatti.
Wewe. Kwa hiyo
Au mfalme wa viumbe. Si kwa kaka yake pale, anko yake pale, mahela mengi tu. Mzee ana hela wewe. Hi? Sasa angalia kesho kutwa tukimaliza shughuli yetu, mzee anakwenda honeymoon wapi? Marekani of States of America, United no United Kingdom.
Wewe. Kwanza kuniambia kumbe tarehe 18 ni harusi.
Sijui unavyoona wewe, sijui nini. Kwanza nimekosea kusema, kwa sababu tu ni msemaji.
Wewe. Lakini
Honeymoon Marekani Kingdom, the of States of America.
ndo honeymoon inaenda kufanyika huko.
Maandishi mekundu.
Wewe.
Tukitoka hapo tunaangalia kwa ufalme wa Uingereza kwenye ufalme.
Wewe. Hiyo tarehe 18 ndo mambo yanaenda kufanyika.
Oh, niache.
Location itakuwa wapi?
Acha bwana, acha mambo mengi, acha umbea. Nyinyi waandishi wa habari kazi yenu ujue mnaishi kwa umbea eh.
Tuishi kwa umbea, si nikujua tu msemaji tu, unajua ni.
Umbea wewe ndio utakuponza. Utakosa vitu vingi, mwache ule ni mfalme.
Wewe. Tarehe 18 hiyo.
Na siku hiyo labda naweza kama mimi sio msemaji, serikali ikajitokeza ikawa msemaji.
Wewe. Hiyo si
Haji si mtu wa serikali. Wewe hujui kama kakaji yuko kule. Wewe vipi wewe? Wewe unaona watu tu wanakuwa na mahela mengi.
Iko kitengo.
Wewe vipi wewe? Familia ya mama ile.
Wewe.
Shauri zako.
Wewe. Hivi
Jamani, karibuni kwa wingi.
tarehe 18.
18. Sina la kusema, njoo jione mwenyewe. Hata kama hujaalikwa utaangaliwa, kama si mbea utaingia.
Kumekuwepo na maneno wanarushiana, alikuwa mke wa zamani wa.
Hayo mambo ya mjini ya kawaida kwenye maisha.
We.
Wewe mwenyewe tukikuchukua tukikupeleka kwa Haji Manara kwenye kampuni yetu Manara TV, lazima maneno yatakuwepo.
We.
Wewe vipi bwana? Sasa maneno yatakuwepo bila hela, ina maana hiyo sehemu ina hela.
Yule mwanamke aliyeachana naye walisema
Oe, acha maneno. Manara ana hela. Kwa hiyo maneno lazima yawepo dunia nzima, sio kwa yule tu.
Bora we.
Hadi kwako wewe mwenyewe unaleta maneno ya umbea.
We.
Kwani wale tu, hata wewe.
Kwa yule mwanamke anatamani kurudi kwa Manara.
Bwana, nishakwambia kakangu ana hela. Kwa hiyo maneno hayawezi kuisha. Jua hivyo, msemaji mkuu Bugatti Haji Manara. Sehemu yote yenye riziki maneno hayaishi. Kwa hiyo pale hela ipo mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo maneno hayaishi, sio kwa yule tu, dunia nzima yapo.
Wewe.
Wewe bwana, umbea wako, hebu niache.
Usiniambie.
Kampuni yangu inaniita kule GNM Cargo.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
GNM Cargo inaniita mjini bwana.
Najua hivi lini tena China?
Unauliza China? Uliza kwa Mama Elizabeth Malkia Uingereza.
Ndio nataka uende pale.
China nikafanya nini tena huko?
Wewe.
Nishamaliza matangazo ya China, tuna kampuni, unajua GNM Cargo na karibuni Ulaya nzima, East Africa imechukua.
Inasema wewe.
Canada, China, Urusi, Uturuki, Japani.
Wewe. Wewe.
Eh bana, nimekwambiaje?
Iko huko.
Manara ana hela dunia nzima hakuna. Ni yeye peke yake, sukari ya warembo.
Na tarehe 10 na tarehe 18 kina wewe.
Ni mfalme wa viumbe. Yaani yule ni mfalme wa viumbe.
Walisema kwamba ile penzi halitodumu, yani kwamba walisema watu.
Hiyo unaongea wewe. Hiyo unaongea wewe.
Wanasema halito wewe.
Mlisema mwaka uishi tumemaliza. Mmesema Januari. Kwanza ushangai kipindi watu wanahangaika ada za shule, school fees, sisi tunahangaika na ndoa. Sasa sisi ndio tuogope. Ndio ujue Manara ashikashindikana, apewe maua yake.
Wewe. Manara kiboko. Wewe.
Kipindi cha Januari watu wanahangaika na ada za shule, makaro, si maboarding, sisi tunahangaika na maisha ya mapenzi.
Wewe.
Oya, maisha ya ndoa. Kwa hiyo tuogope.
Kwa Zari.
Tuache.
Nimeona ndugu yangu, rafiki yangu Mwijaku jana amefanya kitu kikubwa sana. Kwanza nampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Kabla sijaelezea mengine, lakini kwanza nampongeza kwa kuweza kusimamisha nchi. Nchi imesimama, amezindua nyumba, amefanya yote aliyoyafanya. Kwanza hongera kwa ile. Cha pili, nimefurahishwa na namna ambavyo amewakomesha. Kulikuwa na watu wana midomo mingi pa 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 pa, wanazungumzia nyumba ambazo ni za chini. Kwa kwanza Peter Msechu amekuwa akitutesa na nyumba yake ya chini, tulikuwa tunamwambia hii nyumba uliojenga sisi tutaitumia kuweka vifaa vya ufundi wakati tunajenga magorofa yetu. Umeelewa vizuri? Nadhani anaanza kuona magorofa na nataka nikuambie kitu kimoja. Gorofa ni gorofa tu. Japo kweli gorofa la Mwijaku ni lembamba sana, kuna sehemu kwenye corridor lazima upite umenanili unajibana hivi yani.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.